His own road. That is Galatians 6:5. 6:4. I want a 6:4.
Without comparing himself to somebody else.
Yeah. Without comparing himself with somebody one. Some speak about when you are freed from comparison. Number one, it helps you to focus on what God called you to do. You are not swayed away by what other people are doing. You are focused with what God said. And everybody saw Ezekiel there as a prophet. One of the things that I always pray for myself, oh God, do I qualify in this generation to stand in the gap in my generation? Ama nili lose influence na nikabaki pale. So Ezekiel could not qualify kwa sababu alikuwa amesukumwa, alikuwa amedrift, because you can easily drift from the purpose. Very easy. Vitu zinaweza kuja na ukakuta kwamba umedrift kutoka kwa purpose ile Mungu alikuleta hapa Meru, and you can end up being Meru, but you cannot be used by God, because the very thing, I'm so busy with things that do not add value even in my calling, because those in the first place, that's not why God brought me to Meru. He had a purpose with my life. Na unaweza ishi maisha hiyo na tukuone busy with a lot of programs, lakini hauko katika kusudi. Ulidrift kutoka kwa kusudi ambao Mungu alikuitia. So Mungu atusaidie as a church kuweza kujua kwamba mimi niliitwa, na kwa hivyo I'll just be focused, call me and the purpose why I'm in Meru. All other things are just secondary. Lakini there is that purpose ambao alituitia. When you look at the children of Israel, God is telling them, ninatoa kwa Pharaoh and I'm taking you to the promised land. But there is a work I want you to do in this land. You're going to bring down all the altars. You're going to cleanse this land from idol worshiping. That is the reason why I'm freeing you from the hand of Pharaoh to take you to the promised land. But there is a job to do in the promised land. Together with you people having honey and milk and anything else. Those are secondary things. I didn't just bring you to the land that you can have honey and milk and everything and the houses and all those things. Those are secondary. The divine purpose for the children of Israel is to cleanse the land of Canaan, to raise a new generation, to bring up a new generation, a generation of people that do not worship idol. Hiyo ndio sababu ninawapeleka na ninafukuza watu kutoka hapa in Canaan ili muweze kuinua kizazi kipya. Brethren, wengine tulipelekwa kwa masoko kwa sababu kuna kizazi Mungu anataka kufukuza na kuna kizazi anataka uinue mahali pale. Wengine tulipatiwa maduka kwa sababu kuna watu wanafukuzwa na sisi tuweze kuinua kizazi pale. Hata sisi tukiwa wachungaji, we are there. Mungu anafukuza watu wengine akulete wewe katika kanisa kama hili, lakini kusudi lake katika kanisa hili na ametoa watu wengine ni umuinulie kizazi cha watu wasioabudu sanamu, wanaoabudu Mungu. Kwa hivyo kila mtu katika mahali ambapo ako, Mungu ana kusudi yako na hiyo. Hata kwa jamii ile anakuweka. Amekuweka kwa hiyo jamii na kuna watu wataondoa, akuinue wewe uiweze kumuinulia kizazi katika jamii hiyo. Na akawaambia ndio kusudi. Na msipofanya hivyo, vile ambavyo nilifanya wengine, Hata wewe nitakufanya hivyo hivyo. So na sisi tunaonaga mtu anafungua duka, anafunga, mwingine anakuja anafungua, anafunga mahali pale, kwa sababu na yeye alifanya vile vile alitaka aweze kufanya mahali pale. Sasa hata katika biashara kuna watu wameishi muda mrefu. Naangalia George Colgate ameishi miaka mingi. Any other inakujaga inamwacha Colgate kwa market, kwa sababu Colgate aliweza kuelewa that ya kwamba cha muhimu sana ni kufanya kazi ya Mungu. Hii biashara ni ya kuweza kunisaidia kufanya kazi ya Mungu. Alielewa na akasema ya kwamba okay, to exchange, wewe uchukue 10, uchukue 90%, nichukue 10%. So unakuta all projects huku Africa, everywhere in the world, they are funded by Colgate in the 90%. Nothing will remove them from the market. Nothing. Sasa tu iko na zaidi ya 100 years na ingine miaka itakuja, na hata ukifufuliwa utakuta Colgate iko kwa laini, kwa sababu George Colgate alijua ni nini ameitiwa afanye na Mungu, na hata ondolewa kwa soko. Na kila kitu inakujaga inaonekana kama Colgate itaenda chini, lakini bado inabaki imesimama kwa sababu ya purpose yake. Na ndio kuelewa ya kwamba niko hapa kwa sababu ya hii kusudi, ufuatilie hiyo kusudi, mambo mengine yataweza kukufuata. Hata wale tuko hapa kama members ama kutoka kwa makanisa fulani, wengine tulipelekwa kwa hiyo kwa makanisa kuwa destined pillars, wengine we are destined helpers, wengine we are destined financiers. In those churches, when I understand that I'm in this church as a destined financier, then I'll continue in that line, na hakuna mtu atakuja kunitoa. Hata kwa market yangu sitawahi kutolewa. Mhindi mmoja aliniambia hivi, unajua sisi lazima Friday tupatie maskini. That's why Friday, today is Friday, and tomorrow, today is Friday. Ukienda utakuta kwa duka zao kuna pesa wameweka asubuhi wanawekaga. Hiyo ni ya kupatia maskini. Na the poor people knows, wanaenda kwa duka zao wanapatio. Sasa iweze kuwa establish katika soko. Na principles za Mungu, they are very unforgiving. They respect no any anointing, they respect no age, they respect no grace. They are principles Mungu ameweka. So hata kama ni Muhindi, that principle is applicable hata kwa yeye, kwa sababu ni kama the law of gravity. There is no respect of anybody. Hata mimi nimepakwa mafuta nikisema hii itarudi, itarudi tu, kwa sababu hiyo sheria haiheshimu mafuta yote ya mtu yote. Ni kanuni Mungu ameweka. So when usipoelewa that there are principles Mungu ameweka, you may suffer. You may suffer. That does not mean ya kwamba Mungu haja fulfill. Na utajikuta ya kwamba wewe unajicompare na kila mtu. Tunajicompare na kila mtu. Hata churches tunajicompare na kila mtu. Na kila mtu ameitwa differently. Even in the church, don't just be like other people. Don't do what other people are doing. Don't compare yourself with anybody. You are there for tuko makanisani tunaomba na tunasuffer, tunashindwa kwa nini? Ni kwa sababu tulijicompare na watu wengine. Jielewe kabisa, Mungu amenileta hapa na ana kusudi hiyo. Na Yesu ndiye hakuwa na shida hata walipo Hosana, wakasema you are, wewe ndio mkubwa nini majina, lakini was he called to do that? That was not the reason why God anointed him. He was anointed to be a deliverer. But he was so busy kung'oa na watu wanasema Samson anang'oa, anafanya mambo makubwa. But those, na hata si tunaweza kuwa na mambo mengine makubwa unafanya, tunakuona umefanya mambo makubwa, lakini that's not the purpose ya kuitwa kwako. Na watu wengine watasema uko sawa, hata watakuita great, na wewe unafurahia unaitwa great. Unaitwa great kwa kung'oa chuma, eh? Na hiyo sio kusudi iliyoitiwa. Huku kwako mafuta na kung'oa chuma kwetu sio mbaya. Number two, from that, you are confident from what you heard when God called you. You have that confidence. You gain your confidence because you heard it is God who called you. Hata nikiwa kwa marriage, kile kitanipatia confident kukaa kwa marriage ambayo iko na persecution, ambayo iko na mambo mazito, ni kwa sababu nilisikia sauti ya Mungu na najua Mungu alikuwa na kusudi. Paul anatueleza vizuri katika Acts of the Apostle 20:19, but I don't know what will happen to me in Jerusalem. But every place I go, they prophesy and they says affliction and jail await this man when he goes to Jerusalem. Those are things ambazo tested prophets wanasema huyu mtu gereza na jela imemgojea. Lakini anasema none of those things moved me. The one ungekuwa na hii gospel ya grace. Siku hiyo ndiyo alienda Jerusalem, the gospel ya grace iweza kukubalika. You can imagine, na prophecies zilikuwa zinatoka asiende Jerusalem. Alikuwa na right. Sikia, ni manabii sema nitaenda, I must finish my race with joy. I must finish my race with joy and the work that Christ gave me. Brethren, let's have confidence. Hata ukiwa na church, hata sisi wachungaji, church ikiwa na watu 10,